Alafu mademu wenye mnavaa wig, please, hakuna kitu hao watu wanaoinstoria wigs wanaweza fanya. Hiyo lining inakuwa inakaa neti ya hapa juu iache kuonekana bro. Wachani tu tuambie ukweli, hazikaagi poa. Okay, wacha niwaambie tu ukweli. Na hii si personal. Juu sasa mtu akisikia ni kama wewe unavaa wig utaanza kufikiria ni wewe naongelea. Nasema kwa jumla. You look left and center kwa TikTok wapi unaona tu hizi maneti ziko hapa. Hakuna vile mnaweza wekwa wigi zenye hazina hii lining ya hii neti hii yenye inachagwa inaonekana hapa hivi inafika hapa. Hiyo lining hiyo ya net hiyo. Bro, that shit looks so fake that inaudhi, unasikia kama unaweza vuruta mtu mutoe na hata haikuhusu na sio ulinunua. At that point you feel like you can no longer mind your own business. Amukai vizuri na hizo mavitu bro. Vaeni wigi hata kama nitasemaje, vaeni hata kama ni human hair basi. Kama hamuna mkae na nywele natural juu sasa nasema unaona ile lining inachangwa ya kineti kimefika huku. Yani you can literally see this thing is too fake bro, like mnakaanga ai mkai poa. Then nywele yenyewe sasa from ukiangalia nywele yenyewe from behind or from side whatever inakaa poa. Nywele itself inakaa poa. But unaona hii lining yenye inachagwa hapa after hiyo wig. Hamwezi weka wigi zenye hazina hiyo stuff. Wengine it's too weird. Hey, bro, this shit is fucked up. Nitawaambia aje, wengine it's too weird mpaka unaona mpaka hiyo gum. Wengine mnawekwa mnaachwa na hiyo nini, alafu pata mwisho wa hiyo nini unaona gum yenyewe ndo hii huku mpaka huku. Unaona hiyo gum. Ai bro, I don't know. In terms of naongelea aesthetics. Okay, msikuje kuniambia ngapi tunajua hiyo wig ni ya pesa ngapi. I don't give a fuck. If something is ugly, it's ugly. I don't care the amount of money. Okay. Ni kama vile mimi naonaga Gucci ikiwa ugly. In terms of aesthetics ya kitu, yani urembo ya kitu. No, Gucci ikiwa ugly. I do not care now. Usianze kuniambia unajua ni ama I don't give a fuck bro. If something is ugly, it's ugly. Kuje muniue sasa. Sasa utavaa aje nguo imedecoratiwa everywhere ni kama circus. Nataka nguo iko na kama ni lebo ni lebo, no kama vile Lacoste, kama ni lebo ni lebo imetulia. Alafu unaona sasa nguo inatokea uzuri wake. Lakini sasa kama everything ya nguo yote ni lebo, yani kama umevaa lebo. That's what I'm saying, aesthetics ya kitu. Sikatai ni expensive, so msinikujie na hiyo panganga ya ngaenda kwa tafute pesa, najua nimelala chini ya sleep on earth, niko kwa nyumba moja na kila kitu. We, wachana na hiyo mambo. Tunaongea aesthetics ya kitu. Ukweli ni ukweli. That shit, and then kuvaa vitu hazionyeshi hizo maglue na maneti. Yaani hiyo neti inafanya ikae ni kama umevaa hema ama panty, I don't know. Okay, I'm sorry. It's not an attack. This is what I see and I'm like, haiwezi undwa ikae more presentable. Unajua kama hata chakula unaweza pika chakula mzuri sana lakini presentation ikatae. Ikae mashakura. Exactly, that's my point. Sikatai ni expensive, sikatai ni wewe ulijinunulia madam independent, you don't need a man. Hiyo sio issue. So msiende hiyo ango, nimesema tu hawawezi tengeneza kitu yenye iko aesthetically, nasemaje sasa? Kitu yenye ni rembo yani, ukishaweka hatuoni hizo vitu huku, hizo mavitu hizo like yo bro. Okay, hebu nitoke hapa before mniue. Goodbye. Goodbye.